Chef ni ule ule, so hapa hivi nadai kupika pancake. Pancake fulani yenye ingredients ni unga. Inaitwa wheat flour. Then chumvi, sukari, mafuta na maji peke yake. Na so ukishaeka unga unaweka chumvi kiasi tu. Wanasemaga pinch, pinch of salt. Then unaweka sukari 2 spoonful, of which hizo bado zinaweza kuwa mob. So unaweza punguza if hiyo pancake utakunywa na kitu tamu yenye bado iko na sukari. Then mafuta unaweka hizi vifuniko mbili. In English mi sijui ni nini. 2 vifuniko of mafuta, of cooking oil. Then unazispin. Kuzispin ni kuzimix. Unazimix vizuri, then after umemix mix unaweka maji. Unaona? So hapo ukimix, una make sure umemix fiti such that sijui ni hiyo mafuta ina ni kudissolve ama kufanya nini, inapotelea hapo hivyo ndani. So hiyo process ya kupotelea sijui inaitwaje. Then maji inafaa una measure. Unaweka maji yenye ni enough. But pia ikikuwa more, hizi pancakes zitakatika ile time ya kupika. So saizi unamesha kiasi kwanza ndo ukimix itoshe fiti na uendelee. But kumbuka hii process ya kumix ndo the longest. Unaona, kwa hii process yote ya kupika hapa kumix ndo the longest. But kama mtu ako na ile, kuna ile kitu fulani ya kumix inaitwaga aje, ya stima ile. Kama mtu ako nayo, hiyo inamtake very few time. But mtu anatumia kijiko kama mimi, lazima umix fiti for a long time because hiyo unga yote inafaa idissolve ama ipotee ikuwe kama uji. Unaona, sasa kukoroga ndo the longest process, of which lazima pia ukuwe keen juu bado pia ukikoroga na nguvu itamwagika. Na ikimwagika mtu yangu, hiyo ni loss. Hapa everything it's counted. Unaona? So ukispin hivi kuwa keen kwa sababu huko chini kuna unga fulani zenye huwa hazikui spinned. So make sure umespin kila kitu. Design kama hiyo, weka pan, washa induction cooker, inaitwa Ekoa, ni electric cooker. So ukiweka unaweka moto kama ya 4 ama 3, but mi nimeweka 5 as you can see, kwa sababu nimezoea kuitumia. Nilikuwa nataka maji fulani ikauke hapo kwa pan, then nirudishe moto wa 4. Vitu kama chapo na hizi moto yake mainly inakuwaga 4 ama less, kama hivi 3. So kwa pan kitu ya kwanza utaweka ni mafuta. Ukishaweka mafuta, mafuta ikisha heat, unaona mafuta inaekwa design kama hiyo. Mafuta ikisha heat vizuri, ndo sasa unamwaga hiyo nini yako, hiyo unga yako. Unaona moto nimereduce, unamwaga hiyo unga yako. Then si unajua shape inatakikana ikuwe ile ya round. So ukitaka shape ya round unamwaga unga hiyo design. Hiyo unga isitapakae ati unamwaga kwa pan kuunda hiyo shape direct, hapana. Unamwaga ile design kisha wewe mwenyewe una create the shape. Then unaacha hadi hii side ya huku juu iturn nini ikauke. Usigeuze before hiyo side ya juu ikauke. The moment itageuzwa before hiyo side ya juu ikauke, ita spoil. Unaona? So ukishageuza unakuwa patient for a little time, and then ikisha turn brown, it's ready. But lazima uiache kwanza itulie hadi iive fiti, then uitoe. So hivyo it's ready.
For consuming. Unaona? Na hatungoji since tulingoja tukikanda, tukipika, so hapo inakuwa consumed directly. Unaona? So design kama hiyo iko tasty, flavored, nini nini. Try yours at home.